Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo yalipo makao makuu ya Halmashauri ya Wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Viongozi tayari wamekwisha jipanga katika mstari wa mapokezi, na kwa heshima ya tukio hili nitaomba hata wale ambao wameketi kwenye jukwaa lile la kusubiria tusimame na tutaongoza. Si vibaya sana kwa uchache wetu hata kupiga makofi wakati Mheshimiwa Rais akiwa anawasili katika eneo hili. Ni ratiba ya kikazi, lakini haituzuii sisi kupiga makofi kama ilivyo mila na desturi zetu tunapokea viongozi wetu wa kitaifa. Naam, kumekwisha kucha. Gari iliyombeba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawasili katika eneo la jengo la ofisi ya Halmashauri ya Wilaya ya Kalambo. Naam, naomba makofi na vigelegele Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili yalipo makao makuu ya jengo la Halmashauri ya Wilaya ya Kalambo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa Julai ya 16 tunakukaribisha Kalambo. Pasipo kupoteza muda, kwa ridhaa yako nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kutoa neno la kukukaribisha. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, uliamua kusogeza huduma karibu na wananchi, na kwa mwaka 2023 2024 ulielekeza TAMISEMI na ulitoa fedha takriban bilioni 49.9 ili kusudi fedha hizo ziende kujenga na kuimarisha majengo mbalimbali ya halmashauri. Fedha hizo, Mheshimiwa Rais, zilidhamiria kukarabati na kujenga majengo mapya takriban 71, na ifikapo mwezi Februari 2024 majengo kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimetolewa ni bilioni 45 sawa sawa na asilimia 91 ya fedha iliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, kufika mwezi Februari 2024 majengo 7 ya halmashauri mbalimbali yalikuwa yamekamilika, ambapo ni halmashauri hii tuliyopo hapa, halmashauri ya Monduli, halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Ruangwa na halmashauri ya Nzega yalikuwa yamekamilika. Mheshimiwa Rais, halmashauri 33 zipo katika hatua za ukamilishaji. Jengo hili, Mheshimiwa Rais, katika halmashauri hii ya Kalambo Limegharimu takriban bilioni 4.5 na jengo hili limekamilika. Kiasi cha shilingi bilioni 107 imetumika kwa mkandarasi mshauri, mhandisi mshauri, na shilingi milioni 150 imetumika kujenga nyumba ya mkurugenzi. Kwa bajeti ya mwaka huu 2024/25, Mheshimiwa Rais, tumetenga takriban milioni 160 ambazo zitakwenda kujenga nyumba za watumishi katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, mpango wa ukamilishaji wa majengo haya kwa mwaka wa fedha 24/25 tumetenga zaidi ya bilioni 149 ambayo inakwenda kujenga majengo mbalimbali ya mikoa, ya halmashauri, ikulu ndogo na majengo mengine katika mamlaka ya sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kwa nafuu ya muda, naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi ili aweze kutoa maelezo ya jengo hili ambalo tayari limekamilika na tayari limeanza kutumika. Karibu mkurugenzi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Mheshimiwa Rais, jengo hili limeanza kujengwa mnamo mwaka 2019 na ramani hapa Mheshimiwa Rais inaonyesha jengo hili lina sakafu mbili. Sakafu ya chini ni eneo ambalo kuna ofisi mbalimbali ikiwemo za elimu msingi, lakini pia maendeleo ya jamii wanapatikana huku na idara ya kilimo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumezingatia uwepo wa ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri katika eneo hili pamoja na ofisi ndogo ambayo anafanyia mikutano ya kutatua kero mbalimbali za wananchi kwa maana ya ukumbi. Ya sakafu ya juu Mheshimiwa Rais, hapa jengo hili linafanana pia sana sana na huku chini, lakini hapa unapata ofisi ya mkurugenzi mtendaji na ofisi ndogo ambapo anakuwa anafanya vikao vya management, lakini tunao ukumbi mkubwa ambao unachukua takribani watu 200 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina mita za mraba 3891, lakini pia Mheshimiwa Rais, katika ujenzi imezingatia mahitaji ya watu wenye uhitaji maalum kama unavyoona hii ngazi hapa kwenye hii picha hapa. Mheshimiwa Rais, kitu kingine ambacho kimezingatiwa kwenye ujenzi hapa ni eneo la parking, lakini tunalo jengo eneo la huku pembeni kwa ajili ya kantini ili watumishi waweze kupata chakula wakiwa hapa hapa katika ofisi. Lakini Mheshimiwa Rais, umejengwa uzio wa imara wa kutosha, lakini pia kipo kibanda cha mlinzi na kibanda cha kuhifadhia jenereta inapotokea changamoto kidogo. Mheshimiwa Rais, hii picha hapa inaonyesha kwa juu namna ramani ya jengo ambavyo inavyoonekana mpaka kukamilika kwake. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, jengo hili, huu mradi umekamilika na watumishi 115 tuko hapa ndani tunafanya kazi. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, sisi watumishi, waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Kalambo tunakushukuru sana kwa kutupatia fedha hizo na kuweza kujenga mradi huu mpaka kukamilika, na sasa tunakaa kwenye eneo lenye staa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa ukiongozwa na mwenyeji wako Waziri wa TAMISEMI, tusogee katika eneo ambalo limejengwa jiwe na pale tutakwenda, utatuongoza. Asante, naomba mwenyekiti wa CCM wa mkoa, naibu katibu mkuu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa, Mheshimiwa mbunge. Yeah. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunakuomba ukiongozwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kusogeza kitambaa kushoto na kulia ikiwa ni ishara rasmi ya ufunguzi wa jengo hili. Kwa heshima kubwa, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Samia oye! Ofisi ya Halmashauri ya Wilaya ya Kalambo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 Julai 2024. Naomba tupige makofi mengi sana. Tanzania oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, Baada ya kusogeza kitambaa kuashiria sasa jengo hili rasmi kwa matumizi ya ofisi, tutakuomba utuongoze kukata utepe. Niwaombe viongozi kama ambavyo tulikuwa katika eneo la jiwe, tujipange vizuri, tukae tumetoshea wote. Katibu tawala, sogea, sogea mbele, sogea mbele. Naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya tupate picha nzuri, mmoja angesogea huko ambako yuko. Basi hapo sasa tumekaa vizuri. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua rasmi jengo la halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Naomba tupige makofi mengi sana. Naomba sasa tuingie kwenye magari yetu, viongozi wengine tuanze kutangulia kwenye eneo linalofuata ili tuweze kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.